Ilichezwa na mtani na mechi ambayo imechezwa leo, nini ambacho umekiona ni tofauti?
Sisi tunaona mpira magoli Master Nanga. Sio anakamata magoli usiku wa manane. Wewe ni mchawi, wewe ni mlinzi. Tukupe ajira.
Na pengine wanaozungumza kwamba Young African ni timu kubwa kuliko Simba, takwimu zilitoka na Simba wakatoa takwimu, nini ambacho pengine wanaweza kuhakikishia mtazamaji?
Takwimu ya Yanga imetolewa wapi? Takwimu ya wao kuwa juu kuliko Simba inatokea wapi? Kariakoo.
Transfer market wanasema.
Kafu wenyewe jinsi wanaongea, wanakuambia Simba iko mwenye top 10. We mkubwa, alafu hata African Super League ya huko. Ukubwa wako uko mwenye kitu gani Master Nanga? Unaongea, oh mingana za munene, yoza munene na wapi? Unatokea wapi? Takwimu ya wapi? Eti wanatuletea takwimu ambayo wao wenyewe walikataa mwanzo, ambayo walitoaga ripoti. Walikataa alafu leo wanaikubali. Sasa ni kuchanganya akili ya watu.
Petit, dakika leo mmemshuhudia Ayubu akiwa golini, amelinda lango haswa vile mnavyotaka, ama bado mna mashaka naye?
Kwanza ukiongelea juu ya Ayubu, hata mwenye Biblia, Mungu aliruhusu Ayubu ajaribiwe na shetani, na Mungu alimwambia kwamba mjaribu Ayubu ila usiguse uhai wake. Kwa hata ile machi wa kwanza ambayo ilitokea kule kwa Ayubu, iliruhusiwa kwamba Ayubu afungwe, watu wamusema mjaribu, lakini usiguse uwezo wake wala mkataba wake ndani ya Simba.
Kindola.
Leo umeona ametoa na clean sheet na timu yake ikiwa na goli 3. Hamna goalkeeper kama Ayubu. Acheza Morocco.
Kwa hiyo Ayubu ni namba tosha ya kumdhibiti Aishi Manula.
Ndo mchezaji, kwanza ndo mchezaji analipwa hela nyingi Tanzania. Hamna kama yeye. Ayubu ndo mchezaji analipwa hela mengi kuliko mtu mwingine yeyote. Ayubu hivi tunaongea. Anao clean sheet hapa mbele. Ile match ya kwanza ilikuwa majaribio tu. Na wala ile haya, na wala hata ile matokeo hajaathiri kitu yoyote juu ya Simba ambao alifungwa Ayubu.
Mguu mmoja tunasema tayari umeingia katika
Sio tu mguu mmoja, tumeingiza mbili, ila
miwili. Kipo.
kidogo ni kufanya tu hivi pap napitiliza, sio mguu mmoja.
Kumbe tayari mshaingiza miguu miwili.
Zote mbili tushashinda mbili. Hamuna kitu kubwa katika match wa Afrika kama kukamata draw tu ugenini.
Tunaweza tukairate performance kama kianzio cha nyie kuweza kufanikiwa zaidi kwenye mashindano mnaenda kushiriki.
Tena sio tu tunashiriki katika mashindano ambayo hamuna timu nyingine yoyote Tanzania ipo, East Africa hamuna.
Kwa hiyo nadhani hii performance pia inaweza kuwa kigezo hicho.
Super Cup timu gani ambayo iko nyingine?
Hakuna timu nyingine.
La, hamuna.
Na tunaweza tukasema kwamba aina ya timu mliocheza nayo leo ndio kipimo cha kusema mnapata hiyo confidence ya kusema hivi.
Sio tu sio hawa Master Langa, tuletee mtu yoyote. Tulicheza Tanga tukachukua kitu gani? Ngao tumechukua ngao sisi. Tumeanza ligi tuna pointi 9. Tumeanza club bingwa tuna draw ugenini sisi.
Baadhi ya mashabiki pia wa klabu ya Simba walikuwa wanalalamika, japokuwa mliweza kuchukua lile kombe, performance imekuwa sio nzuri. Wewe kwa upande wako
Sasa ile mashindano ilikuwa ni PlayStation. Ile ni mashindano hata uchukue kombe. Unachukua kombe, mafanikio ya football ni kikombe. Sio performance. Performance hata PlayStation ukiweka hata mwenye simu hapa ninao PlayStation. Nacheza hata kwenye simu unacheza vizuri. Ni
Henock Inonga Baka, kilichokukuta hii leo umepokea?
nimechukia kwa uchungu sana. Alafu hii karibia msimu ya tatu Simba jinsi tukianza lazima wachezaji wetu wale wakali wafanye kitu gani? Wacheze. Alafu majela yoyote ile ambayo huwa inatokea, ajali yoyote, aksida yoyote ambayo inatokea huwa inatokana mambo za uchawi. Sasa mimi namchukua Inonga nampeleka kwa Mwamposa.
Unaamini uchawi katika soka?
Sio mwenye soka, uchawi duniani ipo Master Nanga. Wako wanafanya. Sasa namchukua Inonga nampeleka kwa Mwamposa. Talishaongea naye. Jumapili namchukua nampeleka kwa Mwamposa. Alafu tuone jinsi ambayo itakuwa. Wao si wachawi. Kila msimu yu watu wa pande wa pili wanafanya vitu yote wachezaji waweze umizwa. Biso toza munene, nani mususu azali lokola Simba ezate.
Na pengine labda sio fitness ambayo inafanya wachezaji wanapata injury mara kwa mara.
Master Nanga Inonga ndo ana fitness. Hata uongele fitness Inonga ana fitness. Inonga kweli tuongele fitness Inonga ana fitness. Timu ya taifa ya Kongo Leopard mtu anacheza. Utaitwa Leopard kule hauna fitness.
Wiki kadhaa nyuma pia wametoka kucheza kwenye timu za taifa, hauwezi ukadhani kuwa ni kigezo cha fatigue kwenye
Sasa angalia ile follow mtu alicheza. Inasema vipi na fatiki?
Sasa unaangalia sasa, jamani, ile alikuwa ni Mandonga, tulikuwa tunaangalia vitasa au kitu gani? Mtu anasema football analeta mateke. Sasa pale inahusiana vitu na fitness.
So ni hujuma kwenye football. Na pengine labda una kipi cha kusema kwa TFF ambao wanasimamia mpira hapa Tanzania?
Ni ujuma tu. Ni kuweka tu kanuni kali kwa na uchunguzi kwa vitu ambavyo huwa inafanyika hii za makusudi. Kwa sababu mwisho wa siku kitu ambacho tunataka ni football isogee mbele. Sasa itasogea mbele vipi kama wachezaji wakali wa timu walikuwa wanaumizwa makusudi?
Yes, Jose Luis Miquissone dakika 90 kwa mara ya kwanza anapata kuanza leo. Kwa ufupi tu kiwango chake umekionaje kwa upande wako?
Acha kizuri sana tunaona, unajua Miquissone jinsi alikuwa kwa mabingwa wa Afrika. Simba ndio timu ambayo ina mchezaji ambaye ametoka kwa mabingwa ya Afrika, ba champion Al Ahly. Sasa kule tunaona alikuwa hajakamata muda mrefu, hajacheza. Lakini sasa jinsi amekuya na tunaona leo amecheza kizuri sana leo. Ilikuwa ni kutegua nyonga tu za watu. Sisi Simba upate majeraha kwa kuchezewa fauro, ila kwa chenga tu. Kuna nyonga kama tatu zimetenguliwa pale na Louis Miquissone. Sasa subiri machi ya pili ya tatu. Moto huu hapa, Messi anarudi tena.
Yes. Jean Otoba Leke mechi iliyopita hakufanya vizuri lakini leo amerudi kambani mara tatu. Hii inaashiria nini kwa upande wenu? Je, kuna mtu yoyote ambaye anaweza kushindana naye kwenye mbio za kiatu ndani ya NBC Premier League?
Jean Baleke hataki kuwafanya watu wachanganyikiwe mwenye kanuni kama msimu iliyopita. Msimu imepita watu hawajui nani achukue kiatu. Kila mtu anaongea lake. Oh, mara kanuni inaongeaje, mara kanuni ilifanyaje, mara msimu gani ilitokea vilikuwa. Hii msimu Jean Baleke hataki. Hamuna mtu kama Jean Baleke. Mayele mwenyewe amemkimbia Jean Baleke. Haya, mtu machi tatu anao goli 5. Ina maana machi tatu nyingine anao goli ngapi? 10.
Bana, tukushukuru.
Merci, merci. Na ni mtu hatari, hamuna mtu kama yeye Jean Baleke. Machi tatu anaweka goli 5 na amalizi machi. Unampa 90 anakufungia goli ngapi? Tanzania hamuna strike kama Jean Baleke.
Ah, kweli.
Hamuna strike kama Jean. Haya tu.
Watu wametoka Ghana huko.
Wanafanya kitu gani?
Wamefunga lakini.
Labda mpira ya pete. Mtu anatoa Ghana anao goli ngapi? Jean Baleke anao machi tatu goli 5 na kuna goli ilikataliwa na Mutiba. Silibidi iwe 6.
Yes. Kwa namna ambavyo umeiona performance ya Simba leo, hii inaashiria kwamba mwalimu Robertinho yale ambayo yamekuwa akitokea siku mbili tatu hizi za karibuni, timu kuonekana kwamba haina balance, inaashiria nini kuelekea michezo inayofuata?
Sijui hiyo balance watu wanaongelea ilikuwa namna gani. Tumetoa kucheza Simba hatujapoteza match sisi tangu tumeanza mashindano. Hatujapoteza match. Ngao ya jamii tumeshinda match zote. Tumeanza ligi tumeshinda match zote tatu mpaka hii leo. Klabu bingwa tumedraw ugenini. Sasa hiyo balance gani ambayo watu wanasemea? Balance gani ambayo watu wanasema kwamba Simba muna balance, Simba icheze kizuri. Tumeenda ngao ya jamii ilikuwa na timu 4, top 4, Simba, Yanga, mwenye Singida na Azam. Sisi ndo tumetoa mabingwa. Eti Simba ina balance. Tukatoka hapo tumeanza ligi. Tumecheza mechi tatu, tuna pointi 9. Unasema Simba ina balance. Tumeenda ugenini, klabu bingwa tumedraw mwenye ugenini, tumepata goli 2 ya ugenini. Watu wanasema Simba ina sasa balance gani ambayo wanataka? Au labda balance diet. Kama balance diet waongee.
Yes. Kuelekea michezo inayofuata, unaambia nini mashabiki wa timu pinzani ambazo zinatarajiwa kukutana na Simba Sports Club?
Mashabiki wa timu pinzani wajiandae kisaikolojia. Unapokutana na Simba ujue kabisa unakutana na timu bora, unafundishwa football, unafungwa vile vile.
Yes, bana, mimi nikushukuru sana.
Merci mingi Master Nanga.